Ujambo na karibu mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Karibu sana popote ulipo. Leo ikiwa ni siku nyingine safi ambapo tunakuja kutana katika musba wa mama yetu, mama yake na cameraman mwenzetu Genius Heri, ambaye mama yetu alifariki toka siku ya jana, na leo tumeweka timu mradi kwamba kuja kuchukua matukio na taarifa mbalimbali za kile ambacho kitaendelea kujiri hapa katika msiba wa leo. Ni katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, kijiji cha VB, ni katika zoni ya 6 vile vile. Mbele ya kamera nimesimama Gustavo Abubakar Meki, lakini behind the camera yupo Erasto Busman, lakini pia yupo Mr. Fizo. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Vile mtazamaji, kama unavyotazama, hawa pia ni wanaume mbalimbali ambao tayari wapo katika eneo la tukio katika msiba huu ili kuweza kusubiri kupeleka mwili wa mama yetu katika makao yake ya milele. Na nyuso unazoziona zenye tabasamu licha ya msiba ni wanakwaya wa kanisa la New Apostolic katika zone ya 10 ambao wamekuja kuomboleza katika msiba wa mama yetu katika kijiji cha VB, ni zone ya 6 katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Nyuso zenye masikitiko, majonzi makubwa yanaendelea kuonekana kwa mama zetu, dada zetu, lakini pia wadogo zetu wa kike na wa kiume ambao wamekuja kuomboleza kwa pamoja na familia ya Mr. Heri Genius ambaye ni cameraman mwenzetu katika TV pendwa Mauzo Classic TV. Tuseme endelee kutufuatilia, lakini pia ni swala jema kama utaendelea kucomment, kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare muhimu kama vile ambavyo unaendelea kufuatilia na kutazama kupitia kipanguso cha TV ya kwako mbele ya kipanguso cha simu yako. Hili ni kundi la pili mtazamaji la wanakwaya ambao wapo ndani ambako mwili wa marehemu umehifadhiwa kwa ajili ya kusubiri harakati na mpango mzima wa maziko. Mtazamaji, kama unavyoendelea kufuatilia, hilo ni kundi la wazee wanafamilia ambao wanaelekea katika nyumba ambamo mwili wa marehemu umehifadhiwa kwa ajili ya swala zima la kuweka maiti kwenye sanduku. Na muda mchache kutokea sasa harakati ya mazishi itaanza. Na mtazamaji wa Mauzo Classic TV, ndivyo maiti anatolewa ndani na aliyopo mbele ndiye kiongozi wa kanisa la New Apostolic. Na mtazamaji wa Mauzo Classic TV, ndivyo harakati za maziko zinaendelea. Harakati za maziko zinaendelea. Harakati za maziko zinaendelea. Na hiyo ndiyo kanisa ambayo maiti ndivyo inawekwa sehemu husika kwa ajili ya ibada ya maziko. Tayari maiti amewekwa mahala husika ambapo pametayarishwa na kuandaliwa na kanisa la New Apostolic.
No umati wano kwanza upungue hano musekene muyalile nyumba ya
Tafadhali nitaomba utulivu kidogo ili tuweze kuteremka na ratiba ya ibada hili.
Sasa ni mpango mzima wa ratiba mbalimbali za maziko,
Kwa kweli sisi wanamitume huwa tunapata taratibu ambazo tumekabidhiwa na familia.
jinsi gani ambavyo Familia
Kwa hiyo tutaomba kwa utaratibu tujaribu kufuatana hivyo hivyo, na
kwa upande wa imani nikimaanisha kanisa, huyu ni kiongozi ambaye amesimama pia kuweza kutoa program
moja kwa moja tunaanza na taratibu zetu ambazo tumekabidhiwa na familia.
namna gani watu watakavyojipanga.
Tunaanza na hotuba wa familia.
Name migwechi migwechi longe lino lili chui
Fizo.
yuma familia ya Balambo. Tunatenda mwakole mbenu bose mwalo uliano ubanda na ichu uba muchunge neto hano mwingina lono lusuku mwingine silimba yaineto uno watushikile yanja ekolo
Mwashika inumi olwa, mwashika kila yose elia emusu eta esu muabo opolo mwingine alamo enu, lakini mwachwa uichulila muchunge neto na ichutu watelicha mwingine ele echa uno wetu machi uno ineto imila umbuka ya malungu ubibyo twatenda mwakolo na tuve bino lumbaka bechuto bose tule bashilu u bashilo kendu tulye tosole tokonje tokonde tokonjwe na tu tebinge byose bituli muita tumanyini bo tuli bashilu u bashilo kendu nam tutakyuyuta eyu yatenda familia takocha ngine kanisa umi ambo yose ilya ya intema ibanji chi amba yanja ekolo na mpaka bino nikelelela bilibelila bilombochi bya mbuka ama bya serikali bile yano takocha benu manga wabenu ishika byose na icho oba muchungani tuwano mwingine eno ibachi mlusuku lwe shia sherehe ya shia ya uno ineto ama uno tumachi welu tushika toka mebyekolo tarehe cha suku cha mwechi chinachi mwechi uno wa mwenji biumbe bibele na mabele na bisatu obibyo to ungwa alamo amarehemu ole mwambaka olisito osomele twamkaribisha na alia nyuma ale inwa ya presida wa yetu emu ya bana babulambo ya shiyabwila bana babulambo pamoja na mwalo wose ole ano twankocha migwechi lunga.
Pane molo lilitenda alamo au numa watoshika. Notenda matendechi ya Swahili. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina haya: Ungwa Heri. Alizaliwa Pafizi Maombwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 7 kama huu mwaka 1965.
1965. Ni mtoto wa Heri Ramadhani wa familia ya Wabungwe Bashisobe, na mama yake alijulikana kwa jina la Fatuma Wabingwa, mtoto wa Warega. Marehemu aliolewa na mzee anayeitwa kwa jina la Msambia Heres Samson wa familia ya Bashimwenda, nyumba ya Mali. Marehemu alizaa watoto 8, wa kiume wawili, wa kike 6. Katika watoto hao 8, mmoja wa kike amekwisha tangulia mbele za haki na 7 wako hai. Wakiwa wa kike 5 na wa kiume wawili. Na katika watoto hao 7 alibahatika kupata wajukuu 28, na katika hao wajukuu 28 mmoja amekwisha toweka, 27 wako hai, wakiwepo wajukuu 11 wa kiume na 16 wa kike. Jumla ya kazi ya uzao wake ni watu 36 na walio hai hadi sasa ni 34. Marehemu hakusoma sana, alifanya shule ya msingi tu. Kazi yake alikuwa mkulima. Magonjwa. Marehemu aliugua muda wa miezi 2 kwa magonjwa ya presha na ndio yaliyomletea umauti hapo jana. Yeye alikuwa muumini wa kanisa la Neo Apostolic. Kwa hiyo marehemu alifanya miaka 58 kasoro siku 6. Miwechi miomo.
Ambacho ningetoa tahadhari, jamani, tujaribu kuokoa muda, maana muda ni mali. Isiwe baadaye tena lawama kwamba kanisa imekawia, kumbe hotuba ndo zimefanya muda na wenyewe usogee. Kwa hiyo tunasogeza kijiji kwa ajili ya hotuba.
Benumi wechi ni muunda itenda nibo ine na imana ano uniaba ye jiji avebe lumbaka taona imana kila mtu atende wikuimana ulya mtumu atende inu machina ni kuvuchibwa luvenda kombeshokere elombochi avebe lumbaka ba achana muya uli malupitalo bayotochibwa tatwiki china le ovelombochi ashanji una na nisotende wiveni nikivuchibwa luvenda kombeshokere nambele shina tenda vitu vya jiji namona hao wale anelombochi eni shina bashe ibalala itenda mbele yake ndi nakaribisha mama karibu chote ndeno yule neyo nashimanya tenda vingi vyose. Karibu mama dezo.
Benu miwechi miomo bechwete serikali tatushiebole sana na familia yabo tenda nibo ichangana na diagnostic ya ola na olia hospitali mtu akwa na pressure. Kwa hiyo ya molo ele nibo mwene ombe wikelele bwake bolamu na iyo shimanyinye iyo shimalele manja, lakini nina ondi bola mwalo ele nibo toshile na imo ito bechu babembe ito aibelela mbembe aso ya olya omboka ya molo acho tango cho tola lu ulo le hali hauma to analu, lakini bechu to moeta to na omboka ya molo to ashiombolo ete makema wanga eyo eto tole momone ete to awibelela olya wachule babondo nde babondo baoto ele yabo mila na shukuru manga lombaka na mona mwalole wa manga ete bya sangwa byatenda batenji bambele mwashika twenu tochi na benu mwachwano tobe nalo ondo etelono, lakini to mango yu ila mtomboka ya mololonge twatango chotola lu wali atwa umato a benu miwechi miamo twako amda.
Niwechilunge nashuna nitendeni bo bechu twabana mengemenge ya bula sana ubanda na unuma lumbaka twauchile nake nno 2010 na ntuba ewaye bwainu yake class mwanu ashimu ubanake nsoshi nake mama amashauri manga babembe bikyotenda nibo etela byangene takyulama benu migwechi mboka yashitenda bino mwana aya ulyo usimbi yele echa unwinetu lungi moto eyano mwa achosola maki mamuitila mboka ya vipi lumbaka namona shina ina ya bulimbule toko emuda. Asante sana have cha muwatili chibembosi.
Kwa kazi ambayo itaenenda kutendeka kwa muda huu ya wokovu ya nafsi ambazo zinaenenda kubaki. Lakini kuhusu maisha ya dada yetu kiroho, dada yetu tumetoka naye Kongo, alikubali imani, tukaja naye Lugufu. Kufika Lugufu 2004 akapata kubatizwa kiroho, kubatizwa kwa maji na kwa roho pia. Ni kusema ya kwamba alikuwa muumini ambaye tulimtegemea katika kusanyiko kuanzia Lugufu hadi tulivyofika hapa Nyarugusu. Yaani ni kusema ya kwamba ni muumini na ametimiza vyote katika utaratibu wa utume. Hiyo tu kwa sababu ilimlazimu na yeye pia kuweza kuleta hata na familia yake, baadhi mpaka sasa wameenenda kubaki katika kanisa la utume. Hiyo tu ndo hotuba ambayo tunaweza tukawaambia kuhusu labda alikuwa ni nini, amenenda kuitwa tu makanisa. Hapana, ni muumini wa kanisa kuanzia Lugufu hadi hapa Nyarugusu. Kwa hiyo ndiyo hotuba fupi ya maisha ya dada yetu kiroho Bawili, na Mungu amuweke mahali pema peponi. Asante.
Wajukuu wajiandae tafadhali. Wajukuu tafadhali na wenyewe wasogee sogee. Lakini pia familia ya Wabungwe na yenyewe ikiwa ikisogea sogea, ili wajukuu wakimaliza, familia ya Wabungwe na yenyewe itapiga picha baada ya wajukuu kupiga picha.
Haujapiga. Tayari, tayari, tayari. Tayari.
Wajomba mtu wasogee sogee tafadhali. Baada ya watoto wa marehemu tafadhali, wajomba mtu, endapo mko kitambo kidogo, mngejaribu kusogea sogea kwa ajili ya kupiga picha tafadhali.
Mtazamaji wa Mauzo Classic TV, ndivyo umati mkubwa wenye jeneza pamoja na ambao umebeba jeneza la mama yetu Ungwa Heri unaingia katika eneo la makaburi ambako anakuja kuhifadhiwa katika siku yake ya mwisho, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi Julai, mwezi wa 7 ni mwaka 2023. Safu ya kwanza ni uongozi wa kanisa, safu ya pili wanafuata wanakwaya, safu ya tatu ni vijana wenye jeneza, lakini pia safu ya mwisho ni watu mbalimbali ambao wamekuja kusindikiza na kupeleka kwa hatua ya mwisho mwili wa marehemu. Na mtazamaji wa Mauzo Classic TV, ndivyo safu ya kwanza viongozi wa kanisa wanaingia katika eneo la makaburi kama unavyoona mbele ya kipanguso cha TV ya kwako. Safu ya kwanza ni ya wachungaji, safu ya pili ni waimbaji aidha wanakwaya wa New Apostolic, na safu ya tatu ni vijana ambao wamebeba jeneza lenye maiti, na safu ya mwisho, safu ya nne kabisa, ni watu mbalimbali, watu tofauti tofauti ambao wamekuja kusindikiza mwili wa marehemu mama yetu Ungwa Heri Ambaye alizaliwa tarehe 10 Julai mwaka 1965, ni takriban miaka 58. Mama ameikanyaga udongo na leo ndivyo tunatamatisha safari yake ya mwisho chini ya jua, lakini pia safari ya mwisho katika maisha ambayo ameyaishi hapa duniani. Classic TV ndivyo tumefika kwenye shimo za kaburi ambalo mama yetu atawekwa ndani. Hii ndio hatua ya mwisho katika siku ya leo. Sauti zinazosikika kwa mbali ni waimbaji. Ndivyo jeneza linasogelea sehemu ya kaburi ambamo mama atawekwa mwili ndani yake.
Kipata usingizi.
Mtazamaji wa Mauzo Classic TV, ndivyo tayari jeneza imetumbukizwa katika kaburi ambalo mama anawekwa mwili wake humo ndani, na koleo la kwanza au chepe la kwanza ni la kiongozi msimamizi mkuu wa maziko ya mama yetu, mama wa rafiki yetu Genius Heri, ambaye alitoweka dunia tangu siku ya jana.
Enda aungeo enda alo nusuku na ale ose. Amen. Tuna baechi babi itete anuma osha lubake longe lwabi ina maua.
Zilikuwa ni chepe tofauti tofauti za viongozi wa kanisa. Itafuata sala fupi.
Mwene ombe abe amuchunge nobe ibale olemu oya na olemu ochwa bale alo nusuku na ale ose. Amen. Maua hasa.
Safu ya wanakwaya, ungesimama. Ndivyo safu ya wanakwaya wanaweka maisha yake ya mwisho, wanaendelea kuweka maua na kumpa maua mama yetu katika hatua ya mwisho kabisa ya safari yake hapa duniani, ikiwa ndio tunaelekea katika hitimisho. Zitafuata chepe tofauti tofauti za kuweza kufukia mwili wa marehemu. Wanakwaya wenye sura angavu, sura zenye tabasamu, lakini kwa umbali kuna huzuni na masikitiko yanatanda.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako Na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Twaokanya iseto abecha mbumba wa ise nikulu ya na mambo wa mpolo babu mpaka sukulu eshi tenda unge acho ambo bola bolamu na kete tubange ototo ao oba muchunge neto tunda otole eche kile bile molo e o etikila yitu ite litalola yitu omwene echa bana ba Israeli na Misri ya babo Kanahana ombele ubichulele mutu echa njela ilikolole au noma obe ushumu onge ba inde mbumba wa mito ono ne soni atole mubona tata tokibika obe chuchumbe na tushite mbelecha bake bana yamanga lashilela tena ina tumuna wa isina tumuna singalo na bibi. Amen. Amen. Ngela sawe tu mame Yesu Kristo lo otola ombe tata emu atima wa ma ba muchunge nenu. Amen.